Onyo la Moscow kuhusu kuendelea vita vya Ukraine mwaka 2024. Licha kupita karibu miezi 22 tangu kuanza vita vya umwagaji damu nchini Ukraine, lakini hakuna matumaini yoyote yanayoashiria kumalizika mzozo huo hivi karibuni. Hii ni katika hali ambayo nchi za Magharibi kwa sasa zimeshughulishwa na vita vya Gaza na hivyo kutozingatia sana vita vya Ukraine, jambo ambalo limeipelekea serikali yenye mielekeo ya kimagharibi ya Kiev kukata tamaa kuhusu kupata misaada zaidi ya nchi hizo. Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema Jumatano Novemba 29 kwamba hakuna uwezekano wa kusitishwa mapigano nchini Ukraine mwakani kutokana na msimamo wa nchi za Magharibi ambayo haikubaliki kabisa na Moscow. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Russia amefafanua maoni yake hayo kuhusiana na uhusiano wa Russia na NATO na vilevile Ukraine katika hali ambayo vyombo vya habari vya Magharibi vinadai kuwa Marekani inafanya juhudi za kumaliza vita hivyo. Ryabkov amesema kwa bahati mbaya Marekani inaongoza kundi ambalo linaendelea kukariri mpango wa amani uliopendekezwa na Zelensky na kudai kuwa ndio msingi unaoweza kuleta amani. Mpango huo wa amani uliopendekezwa na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine unataka pamoja na mambo mengine kurejeshwa ardhi za nchi hiyo zilizotekwa na Russia hadi kwenye mipaka yake ya kabla ya 2014, kupata fidia za vita kutoka Moscow na kushtakiwa maafisa wa Russia katika mahakama za kimataifa. Moscow imepinga mpango huo na kusema si wa kimantiki. Kwa kuzingatia kushindwa mashambulizi ya kukomboa ardhi ya Ukraine ambayo yalianza katikati ya 2023 katika medani tofauti za vita, malengo ambayo yamekuwa yakifuatiliwa na nchi za Magharibi hayajafikiwa, hivyo nchi hizo zimekuwa zikijaribu kuishawishi Ukraine ikubali katika mchakato wa kusitisha mapigano na Russia na kutia saini makubaliano ya amani. Inaonekana kuwa waitifaki wa Magharibi wa Ukraine wanazingatia suala la kufanyika mazungumzo ya amani na Russia kwa maslahi ya serikali ya Kiev. Kuhusiana na suala hilo, Marekani na Ujerumani zinafanya juhudi za siri za kumshurutisha Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine afanye mazungumzo na Russia. Maafisa wakuu wa Ukraine akiwemo Zelensky mwenyewe hivi karibuni walikiri kwamba kushindwa mashambulizi ya vikosi vya Ukraine kufikia malengo yaliyokusudiwa kumepelekea kukata tamaa nchi za Magharibi kuhusu suala zima la kutuma misaada nchini humo. Suala hilo limeifanya Kiev kutambua kwamba haiwezi kurejesha ardhi yake iliyokaliwa na Russia. Wiki chache zilizopita, Joseph Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, alionya kwamba huenda misaada ya Marekani kwa Ukraine ikapungua na kuongeza kuwa wanachama wa umoja huo wanapaswa kujiandaa kisiasa ili kufidia upungufu huo. Licha ya ukweli huo na kutokuwa tayari tena nchi za Magharibi kuendelea kutoa misaada ya kijeshi na silaha kama ilivyokuwa awali, lakini viongozi wa Ukraine wanakataa kufanya mazungumzo ya amani na Russia. Kiev imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kwamba misaada ya silaha ya washirika wa Magharibi ambayo imekuwa ikiongezeka tangu kuanza vita vya Russia na Ukraine ina umuhimu mkubwa kwa jeshi la nchi hiyo. Kwa hivyo viongozi wa Ukraine wanasisitiza juu ya kupewa misaada zaidi na zana za kisasa zaidi na nchi za Magharibi. Hii ni katika hali ambayo baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na vita vya Gaza, Zelensky amekuwa akielezea wasiwasi wake kwamba licha ya ahadi za washirika wake hao, misaada ya Magharibi kwa Kiev imepungua sana. Kukiri rais wa Ukraine juu ya nafasi muhimu ya misaada ya nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani katika kuendelea vita vya Ukraine na Russia na uwezekano wa kulazimika Kiev kujiondoa katika vita iwapo misaada hiyo itasimamishwa, kunaonyesha mchango mkubwa wa nchi za Magharibi katika kuendeleza vita vya umwagaji damu nchini Ukraine ambavyo sasa viko katika mwezi wake wa 22. Marekani ikiwa kinara wa kambi ya Magharibi na NATO imefanya kila jitihada za kuendeleza vita vya Ukraine kwa lengo la kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana na kuwasababishia wananchi wa nchi hiyo hasara kubwa. Viongozi wa Marekani na NATO wanaamini kwamba ushindi wa Russia katika vita vya Ukraine utakuwa na maana ya kudhoofishwa nafasi ya jumuiya hiyo ya kijeshi na kuimarika ushawishi wa kieneo na kimataifa wa Russia na vilevile kubadilika kikamilifu mfumo wa kiusalama, kijeshi na kisiasa katika Ulaya kwa madhara ya nchi za Magharibi. Kuhusiana na hilo, Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa NATO, alisisitiza katika msimamo wake hivi karibuni nafasi muhimu ya umoja huo katika kuainisha uwiano wa kisiasa kati ya Russia na Marekani kuhusiana na vita vya Ukraine.
Stoltenberg alisema Jumatano kushinda ushindi wa kijeshi wa Russia katika vita vya Ukraine kunaweza kudhoofisha nafasi za Washington duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mahakama ya Russia imeupiga marufuku ufuska wa LGBT, yasema umefurutu mpaka. Mahakama ya juu ya Russia imepiga marufuku vuguvugu la kimataifa la LGBT na kulitaja kuwa ni kundi lenye kufurutu mpaka. Uamuzi huo unaathiri pia matawi ya harakati hiyo ya ufuska na mahusiano machafu ya kingono ya watu wa jinsia moja. Mapema mwezi huu, Wizara ya Sheria ya Russia ilifungua mashitaka mahakamani dhidi ya harakati hiyo ikisema shughuli za harakati ya LGBT ni kielelezo cha kundi lenye misimamo wa kufurutu ada na hasa kutokana na harakati zake kupanda mbegu za mifarakano ya kidini na kijamii ndani ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la RIA Novosti, kesi hiyo iliyosikilizwa Alhamisi na mahakama ya juu ya Russia katika kikao cha faragha ilichukua muda wa masaa 4 kabla ya kutolewa hukumu yake. Akisoma hukumu ya kesi hiyo, Jaji Oleg Nefedov alisema vuguvugu la kimataifa la LGBT lina misimamo ya kufurutu ada na akatamka rasmi kuwa analipiga marufuku kuendesha shughuli zake katika ardhi ya Russia. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, Russia imekuwa ikiongeza hatua kwa hatua makali ya sheria zake zinazolenga kukabiliana na kuenea kwa kile kilichotajwa kama itikadi ya LGBT. Kufuatia kutolewa hukumu hiyo inayowatambua rasmi wanaojihusisha na vitendo vya jambo hilo la LGBT kama wafurutu mipaka watakaojitangaza kuwa wanajihusisha na liwati, usagaji na kubadilisha jinsia nchini Russia, mbali na vitendo vingine vya kundi hilo, wanaweza kuhukumiwa hata kifungo cha miaka mingi jela. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutazame ripoti iliyofichuka inayoeleza kwamba tangu mwaka 1950 Marekani imeipatia Israeli zaidi ya silaha 70,000. Ripoti mpya iliyotolewa hivi karibuni inaonyesha kuwa kati ya mwaka 1950 na 2022 Marekani imeupatia utawala wa Kiisraeli zaidi ya silaha 70,000 zikiwemo ndege, magari ya ardhini, makombora na mabomu kupitia msaada wa kijeshi. Israeli ndio mfadhiliwa mkubwa zaidi wa misaada ya kijeshi ya nje ya nchi inayotolewa na Marekani, huku sehemu kubwa ya misaada hiyo ikipatiwa utawala huo wa Kizayuni katika mfumo wa ruzuku ya silaha. Hayo ni kulingana na uchambuzi uliofanywa na tovuti ya habari ya Axios kufuatia ripoti iliyotolewa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm SIPRI juu ya uhamishaji wa silaha. Elias Yosef, mtaalamu wa uhamishaji silaha wa Marekani katika kituo cha Stimson, alipozungumza na gazeti la Time mapema mwezi huu, anasema, nafikiri ni dhana sahihi kusema kwamba silaha za Marekani zinatumika sana katika operesheni za sasa za Israeli huko Gaza. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, hadi sasa katika mwaka huu Marekani imeshaupatia utawala wa Kizayuni wa Israeli aina zisizopungua 16 za silaha. Hata hivyo, aina zenyewe na idadi halisi ya silaha hizo hazijulikani hadharani kutokana na usiri unaofanywa na Marekani kuhusu shehena hizo za silaha inazopatia utawala huo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, hadi sasa katika mwaka huu Marekani imeshaupatia utawala wa Kizayuni wa Israeli aina zisizopungua 16 za silaha. Hata hivyo, aina zenyewe na idadi halisi ya silaha hizo hazijulikani hadharani kutokana na usiri unaofanywa na Marekani kuhusu shehena hizo za silaha inazopatia utawala huo. Wataalamu wamesema silaha hizo za Marekani huenda zinatumiwa kwa wingi hivi sasa na wanajeshi wa Israeli dhidi ya Palestina huko Gaza. Utawala gasibu wa Kizayuni wa Israeli ndiyo mpokeaji mkubwa zaidi wa misaada ya kigeni ya Marekani tangu vita vya pili vya dunia. Tangu ilipojiri tukio la Nakba hadi sasa Marekani imeipatia Israeli dola bilioni 260 za ufadhili wa kiuchumi na kijeshi. Ripoti hiyo imetolewa wakati utawala ukiwa unaendeleza vita dhidi ya watu wa Gaza ilivyoanzisha tarehe 7 Oktoba, vita ambavyo hadi sasa vimeshateketeza roho za Wapalestina zaidi ya 15,500. Tangu vilipoanza vita dhidi ya Gaza, utawala huo ghasibu umezidisha pia mashambulizi yake dhidi ya Ukingo wa Magharibi kwa kuua mamia wa Palestina wa eneo hilo, mbali na maelfu iliyowakamata na kuwaweka korokoroni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.